Mombasa hatuna misitu. Misitu yetu ni ya mikoko, lakini tukiangalia mikoko mingi inakatwa sasa kwa sababu ya makao. Tukienda pale Chuda chini tunaona kwamba nyumba ni nyingi kuliko mazingira ya mikoko, na ile miti pia ambayo iko mjini sasa tumeanza kuikata. Sisi tunasema kwamba hakuna ruhusa ya kukata miti yoyote, na nasikia County Commissioner, wewe uko katika disaster committee, mulipitisha hii resolution ya kukata miti pale. Hata kama ukuwa County Commissioner, committee ya disaster sio wewe peke yako. Committee ya disaster ni committee kamili. Kwa hivyo tuwaambia hatutaki miti ikatwe, tunataka tupande miti mingi zaidi. Hivi sasa mvua kuanza hapa Mombasa, sijasikia tumepanda miti mahali gani. Kwa hivyo tupande miti, tusikate miti. Ile miti imekaa pale Uhuru Garden, imekaa kutoka wakati wa Uhuru, kabla ya Uhuru ile miti iko. Leo tunaikata kwa sababu tawi moja lilikuwa limekaa vibaya. Kata tawi lakini usikate mti. Tunataka tuongeze upanzi wa miti katika kaunti ya Mombasa kwa sababu hatuna misitu. Na hii mikoko ambayo atakana tupande ndio itatusaidia kuchuja hewa safi na hewa chafu ambayo inatoka kutokana na viwanda na mambo mengi ambayo yako hapa katika kaunti yetu. Kwa hivyo, Mheshimiwa County Commissioner, wewe uko kwenye disaster committee, hatutaki tena tusikie disaster imekaa kukata miti. Disaster ikae kupanga mambo mengine, lakini sio mambo ya kukata miti.
Kilio changu kwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Sisi tunazunguka tukipanda miti kama watu wa Kenya. Rais ameitisha mwito tupande miti bilioni 15 ndani ya taifa letu. Na kila sekta wamepawa idadi ya miti ambao watapanda. Leo viereje mwaenda kutukatia miti, miti ya zaidi ya 100,000 miaka, alafu mnatuambia ni athari kwa wanadamu? Kwani sisi tulipoipitisha hii katiba mpya, si tulisema wananchi tuhusishwe? Public participation ndiyo jambo litakufanya usiweze kuingililiwa. Mimi nimezungumza na county conservator, ametuambia kwamba haukufata sheria kukata miti ambayo imekuwa ikitupa kivuli katika garden yetu ya Uhuru. Kuna mimea, kuna viumbe vilivyokuwa vikiishi katika ile miti. Vitakwenda wapi? Vitakwenda wapi? Hatupandi miti kwa sababu ni umaridadi. Tunaongeza uwezo wa gatuzi zetu kupata carbon credit. Ikiwa wewe leo utalala uamke useme unakata miti, hatutakubaliana na wewe abadan katan.
Ukiona kumefanywa jambo, kaunti wenyewe wako hapo, basi kuna kitu cha hatari tumekiona, ndio tukachukua charge ya kufanya jambo kama lile. Hatuna njaa ya kuuza mbao hapa. Ikiwa ni bursary, tuko na milioni zetu za kutosha. Revenue tunakusanya ya kutosha. Gavana hajakuwa na njaa ya kukata miti ende akauze, isipokuwa kuna reason behind kwa nini tumekata ile miti, ikiwa ofisa wetu wako pale wanaiangalia. Tutatoa report kama county government ya Mombasa kwa nini miti ile ilikuwa ni yenye kukatwa katika maeneo kama haya.
Nafikiri utatuita kama county environmental team, tukae na waziri environment, tuongee na forest conservator wote, tuongee, tujadiliane, ndio tukue kwa barabara moja.